Nimewaiteni hapa Salome pamoja na Juliet. Leo ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo leo kuna kazi nyingi sana humu ndani. Kuna kupika, kuosha vyombo, kuna kusafisha nyumba na tuna wageni. Wewe nimekuleta humu ndani kwa kufanya kazi zote za humu ndani. Kwa hiyo unatakiwa ushike majukumu yote ya humu ndani. Kwa hiyo sitaki umuhusishe mwanangu kwenye hizi kazi. Sitaki kabisa umwambie una deki. Sitaki umwambie akusaidie kusuza vyombo. Sitaki umwambie afute madirisha. Sitaki. Umenisikia?
Ndio.
Leo tutaenda kununua nguo, mimi na mwanangu tutaenda.
Na mimi.
Wewe si ni mfanyakazi tu, una haki gani humu ndani? Wewe humu unafanya tu kazi za ndani. Umenisikia? Hauna haki yoyote ile. Mwanangu twende.
Unajua kakaangu vipi?
Eh.
Hapa ramani za Pasaka nyumbani hazisomi, baba hayupo. Ramani ya wali haisomi hapa nyumbani. Labda kuku haipo. Labda tena kwa dada kule kwa dada. Kwa dada labda kule ramani zitasoma kule. Na niligo magwanchere kule atakuweko, eh.
Mawali.
Wali usikose. Mishikaki usikose. Unaje tusiende kwa dada kule?
Ah, tutaenda usijali twende.
Tuendeko kule kule.
Twendeko.
Salome! We Salome! Salome! Em, toka humo ndani haraka uje ufagie huku uwanja. Fanya haraka. Hivyo vyombo weka hapo ufagie kwanza uwanja. Ufagie haraka. Takununulia nguo, viatu, tunaenda kutembea. Unataka nini ukatembelewa?
Hodi hapa.
Karibu.
Ah, da za siku nyingi.
Ah, nzuri tu. Leo umenikumbuka.
Nzuri kabisa. Leo tumekumbuka tumekuja kula wali. Jambo. Aisee. Na huyu nani huyu?
Wewe ni mfanyakazi wangu wa ndani.
Sina huyo angeenda kumsaidia hata kuoshaosha vyombo hapo.
Msaidie kufagia hata unakuta anaosha tu vyombo hapo, eh. Sasa mbona shughuli yeye umemwacha hapo?
Niacheni. Kama mmekuja hapa kula wali, mje tu mle wali. Mambo ya mwanangu mimi, mwanangu niacheni. Nimlee kama ninavyotaka. Kama mmekuja kula pilau, mtakula. Mmenisikia?
Sawa, tumekuelewa.
Msiingilie maisha yangu.
Tumekuelewa. Aisee, dada simuelewi. Maana hata maandiko ya Mungu matakatifu yanasema mtoto mlee. Mtoto mlee katika njia impasavyo. Simuelewi.
Mimi mwenyewe simpati kabisa. Sasa mtoto anavyomlea hivyo, mtoto hata kama kuna mfanyakazi wa ndani, lazima mtoto naye ashiriki hata kwa kidogo anachokupata, anaweza kupata kidogo ila ikamjengea uwezo mkubwa wako hata kama atakapokuwa mkubwa, sio miaka yote ataishi na mama yake, unaona?
Alafu kingine atajulia wapi kazi sasa?
Atajulia wapi kazi? Kuna wakati mwingine ataenda shule za mbali, hata kaa kuna shule haina hostel, atalazimika apange na atakuwa anampikia, atakuwa na mtoto wa kazi tena?
Si hapana.
Hapana, lazima yani amtengenezee mtoto wake uwezo wa kukaa nani, hata mfanyakazi akimwambia aya, anamfundisha kazi za kufanya, anapika, anakaa pembeni pale, anajifunza mambo mbalimbali kupika, kufagia, anafagia uwanja na mfanyakazi hata kama mfanyakazi kwa mfanyakazi yeye akiugua atafanya ile kazi zote.
Sasa uone eti yeye mfanyakazi anafanya kazi, alafu yeye amekaa tu na mtoto eti anambembeleza.
Amemweka mapajani na kama yai itapasukia mikononi mwa watu. Ila dada mimi tumshauri tu. Sasa
Tumejaribu kumshauri pale akatuambia
tumekuja kula wali. Haya.
Sisi tumeshanawa.
Tumesha nao sisi.
Sisi tumemwelekeza asimlete huyo mtoto wake. Atakuja apate shida mbeleni.
Ndio kabisa tumemwambia.
Tumemwambia kabisa atakuja apate shida mbeleni. Asio kama miaka yote ataishi na mama yake, hataishi na mama yake miaka yote.
Naye atapata pengine hata ataolewa.
Atapata familia.
Hajui hata kufanya kazi. Atawahamasishaje sasa watoto wake?
Hata kwanza ataenda amezaa mtoto. Hata lazima kwanza atapika. Kwa hiyo atasubiri mume wake atoke kazini aje apike.
Eti.
Si ndio ndoa inashindikana mapepo.
Eti.
Huku
Watakuwa wanasingizia na mapepo wakati mwingine.
Wakati kazi hujui. Umelelewa kama yai.
Ah, ise.
Kumwachia Mungu.
Kumwachia Mungu kwa kweli.
Atajifunza tu labda akielewa atamfundisha mwanae.
Anyway, basi tusiongee sana, tuishie hapo mwisho tusije tukanyimwa hali. Akasema tumekuja kupeleleza maisha yao.